Naitwa Felista Mayala Bwana na ni afisa mwandamizi katika program ya UNFPA ya afya ya uzazi, mama na mtoto na vijana. Tuko hapa leo. Leo ni siku ambayo imetambuliwa kimataifa kama siku ya afya ya uzazi au siku ya uzazi wa mpango duniani. Ni siku ya uzazi wa mpango, the World Contraception Day, ambayo tarehe 26 Septemba inakumbukwa kama siku kwa ajili ya kukumbuka mambo yanayohusiana na uzazi wa mpango. Kwa Tanzania leo UNFPA ikishirikiana na serikali na wadau wengine tumeona kwamba tuje tukabidhi hizi dawa au dawa za uzazi wa mpango na dawa za kuokoa maisha kwa matatizo ambayo yanaendana na yanatokana na uzazi ambazo tumezikabidhi leo hii. Dawa hizi tumezikabidhi kwa serikali hapa MSD, ambapo zimegharimu zaidi ya dola milioni 9,500,000 dola za Kimarekani. Kwa hiyo ni kama ongea habari ya milioni kama 20 na kitu, 22 au zaidi ya Kitanzania kwa mwaka mmoja tumeweza kufanya hivyo. Lakini pia katika siku hii ya leo tukishirikiana na wadau wenzetu wa maendeleo, ubalozi wa Uingereza pamoja na wadau wengine kama USAID pamoja na sisi. Lakini kwa hizi dawa ambazo tumetoa hapa, hasa mchango mkubwa umetoka kwa UNFPA katika mfuko wake dola milioni 7, halafu dola milioni 2,900,000 imetoka katika mfuko wa ubalozi wa Uingereza. Kwa hiyo hizi dawa tunatoa kama mchango wetu kwa serikali ya Tanzania kuweza kusaidia maisha ya wanawake na watoto, lakini pia na wanaume, kwa sababu kama ambavyo tumesikia kwamba uzazi wa mpango unasaidia kuboresha maisha ya familia kwa ujumla wake, kwa sababu familia ambayo inaweza ikapanga uzazi, maana yake ni kwamba inaweza ikaamua kwamba lini tuwe na watoto, lini tupumzike na wakati gani tena tuendelee kupata watoto. Ule muda unamruhusu mwanamke kwa mfano kuweza kuboresha afya yake. Unajua uzazi waga unaleta mshike mshike kwenye mwili wa mwanamke. Lakini vile vile mtoto ambaye atakuwa analelewa na mama ambaye amepumzika, yani hana watoto waliofuatana kwa karibu, ana uwezo pia wa kukua vizuri, akanyonyeshwa vizuri, akawa na afya bora. Lakini vile vile baba mwenyewe kama mkuu wa kaya anakuwa pia na muda wa kuihudumia familia yake vizuri na kuweza kuhudumia hata mahitaji ya masomo, afya na mambo mengine. Kwa hiyo uzazi wa mpango ni kitu cha msingi sana ambacho kinaruhusu familia pamoja na taifa kuweza kupanga vizuri mipango yake ya maendeleo. Kwa hiyo sisi tunapochangia katika maendeleo ya taifa kwa kununua hizi dawa za uzazi wa mpango na dawa ambazo zinaokoa maisha, ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tuweze kufikia zero maternal death, ambayo tunaweza kusema kwamba hakuna kabisa kifo cha mwanamke kinatokea, lakini zero unmet need for family planning, maana yake kwamba wale wenye kuhitaji kutumia njia za uzazi wa mpango waweze kuzipata bila vikwazo vya aina yoyote, lakini pia kusiwepo na unyanyasaji wa kijinsia katika masuala mazima ya afya ya uzazi. Kwa hiyo labda kwa ufupi tu niseme hivyo.